Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Pck.
Anaitwa Patrick Christopher.
Anaitwa?
Patrick Christopher C Kaumbia. Ndio jina lake bana, rasmi.
Aisee, huyu Patrick bwana au Pck ni future husband, aliyekuwa future husband wa Wema Sepetu.
Aliyekuwa Yep.
Unakumbuka kipindi cha mahaba ya future husband?
Wema Sepetu alikuwa anatuaminisha kabisa huyu ndo mtu ambaye atakuja kuishi naye, na alikuwa ni mtu my future husband si ni nini. Na alikuwa of course Wema anapenda, lakini sema tu labda ndo hajampata mwanaume ambaye anakuwa anajibu upendo sawa ambao na kama anavyompenda yeye, kwa sababu hadi kuwa anajitangaza mambo ya future husband ni nini, mwanamke unajua anakuelewa sana.
Hajampata wa kumpenda pia. Yeah, sana.
Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku Pck akapita hivi na wenyewe akapata sikio mpaka mapicha mabaya mabaya, mavideo manini, akafikia mpaka hatua ya Wema Sepetu kusimamishwa na bodi ya filamu kwa muda kwanza kwa sababu ya zile picha mbaya, lakini aliisha yote hayo.
Leo bwana Pck kupitia akaunti yake Instagram, baada ya Diamond kuwa amesema kwamba kupitia wimbo mpya ambao ameutoa Wanaanzaje, anasema kila usikilizapo na kila angaliapo hiyo video ya wimbo Wanaanzaje, anakumbuka mahaba ya Wema Sepetu kipindi wanajifungia ndani wiki nzima wakifanya mahaba, wakienjoy mahaba.
Yep. Sawa sawa. Okay.
Sasa Pck bwana amekuja kumjibu Diamond na kumwambia kwamba kiukweli sijapenda jinsi unavyopenda kuwa unatumia jina la Wema kwa kutaka kiki ya kusukuma nyimbo zako. Sasa huyu ni kama nani kwa Wema?
Ndugu yangu, labda kama mpenzi wake wa mwisho ambao tulikuwa tunamfahamu, kwa sababu toka Pck ameachana na Wema, Wema Sepetu ilikuja ikasemekana kwamba yupo na Danzaki yule, lakini hatukuwa na yani hatukuwa na kama ilivyokuwa ya Pck. Labda Pck bado ana nafasi kwa Wema Sepetu, kwa sababu anasema kwamba Pck mpaka Wema Sepetu akaombe msamaha ndo mambo yake tena sawa, maana yake bado amemshikilia Pck, maana yake kuna kitu cha kumfanyia pia Wema Sepetu kwamba mpaka aombe msamaha.
Sijakuelewa hapo, unasema kwamba
Inaonekana Pck bado ana nafasi kwa Wema Sepetu, bado anamhitaji kwa sababu kuna kipindi cha nyuma aliweza kusema kwamba hivi Wema Sepetu hawezi kupata mtoto wala kufanikiwa mambo yake mpaka aniombe msamaha mimi Pck.
msamaha upi? PCK.
Pck mwenyewe akasema kwa maana yake bado amemshikilia, bado maana yake kama mtu anamfuatilia mpaka umemfanyia vitu fulani, labda umeenda kwa mganga, maana yake bado unamhitaji yule mtu. Ndio maana akiona yupo na mtu mwingine anaona wivu.
Wewe kwa Pck kumbe alienda kwa mganga ili Wema asivae.
Sasa sema kwamba alienda kumwambia babake, umeshasahau ndugu yangu.
Sijui babake mganga.
Babake sasa atakuwa ni mganga, kwa sababu kama alimwambia baba bana, wewe Sepetu kanifanyia kile kile. Kwa hiyo baba yake na Pck akabidi afunge baadhi ya vitu milango ya Wema Sepetu kwa kuziachia mpaka yeye Pck amue.
Hivi unajua kuandika vile unaweza ukaenda kushtakiwa?
Yeah, lakini sema serikali iamini uchawi ndo hapo. Yaani hapo unakuwa anamshinda mtu, anakuwa na confidence ya kuandika chochote kuhusiana na uchawi na uganga.
Pck anaendelea kwa kusema kwamba mimi sijapenda hata robo. Why utumie jina la mtu hovyo hovyo?
Hajapenda.
Anasema yule ni mke wangu mtarajiwa, lazima aheshimiwe.
Kwa bado anamhitaji tena.
Anasema yule ni mke wangu mtarajiwa, lazima aheshimiwe. So please, please, please leave Wema alone. Please, staki. Msipende kutumia jina la mtu kwa manufaa yenu. Sijapenda hata kidogo. Why usifanye mziki wako bila kutumia jina la mwanamke wangu? Please, please. Heshima iwepo kwa mke wangu tafadhali.
Mke wako?
Nasema mke wangu mtarajiwa.
Alifunga naye ndoa lini?
Anasema mke wangu mtarajiwa.
Okay. Kwa maana yake anatarajia kumuoa. Wema Sepetu inabidi achukue afanye maamuzi. Aongee na yeye ili swala ili aliweke sawa kabisa kama ni kweli huyu mshikaji bado yupo naye au hawapo wote. Kwa sababu Pck mbona anamwandikaga tena kumchamba sometime, anamwambia unikome kabisa wewe usi nini, alafu tena leo amekuwa mke wake mtarajiwa. Au naye Pck tu anatafuta upepo kwamba Pck apambana na Diamond. Nchi hii siku hizi ni siku hizi ni kiki tu ya magazeti yeye.
Magazeti kesho.
Aliyekuwa future husband wa Wema Sepetu amujia juu Diamond baada ya kusema kwamba amemkumbuka mahaba yake. Diamond apelekwa mahakamani na Pck baada ya yani hivyo ya magazeti ili na Pck aweze kuongelewa. Huyu Patrick Christopher.
Sasa bwana acha. Sasa Pck bwana anga na mambo mengi, wala anasemaga Unakumbukaga ile orodha ambayo alitoaga ile ya wadada ambao shatembea nao?
Amemind. Ya madada wale ashatembea nao. Yaani unajua Pck sometimes unakaga nafikiri hivi jamaa, mbona unajua kuna vitu unaona anafanya kama viko fresh. Kuna vitu vingine unasema mbona jamaa mbona anafanya hivi? Au mambo ya matani, unaona kama anafanya vitu vya yani kama vile haviko understand. Unasema namna gani huyu jamaa huyu? Oh, hivi kweli mzima kweli huyu?
Mzima akilini?
Lakini tena ushangaa ananunua macheni Dubai, unasema huyu jamaa yuko fresh kumbe. Mara ana pesa. Watu kumwambia kwamba tu wasanii wanipigaga usiku anaomba buku ya nani ya luku ameishia umeme.
Akufuria kupo.
Lakini sasa usiku saa 8 wananipigia na wasaidia.
Sasa na nini Pck inasemekana na hela.
Inasemekanaga hivyo kwamba mshikaji yuko vizuri, vipesa pesa vya kula vipo, kwa wale vichengi vishingapi shingapi.
Sio vipesa. Mbona unadharau sana?
Inasemekana pesa anayo.
Sio vipesa vya kula.
Pesa.
Pesa ipo.
Sisi tunajua wenye pesa ni wakina Bakhresa, akina Mo, yani unajua uwekezaji kila siku natumia bidhaa ya Mo, nikizunguka hivi nakutana na sabuni ya Mo 29. Yani unajua huyu jamaa kweli na pesa. Yani bidhaa imenifikia liko da, imenifikia hapa nilipo. Hapo nasema jamaa sasa hao wana hela ya kula tu hao kina Pck. Pesa ya kula.
Sasa hata kama pesa ipo ya kula manake sasa yeye bwana alikuwa sawa kusema kwamba kuna baadhi ya wasanii mastaa Bongo Movie.
Wananipigia simu.
Tena akasema
Bongo Movie.
hasa Bongo Movie wanawake wanampigia si maskini wa Mungu saa 8 za usiku mtu anasema nirushie buku tu niweke.
Wanawake. Wananipigia simu. Luku imekata. Umeme umekata, yani hapo sijui natoa wapi hela. Watu enzi hizo, jamani, sisi tunasogeza tu habari ya Wema Sepetu na Pck. Pck amlalamikia Diamond kutumia jina lake, jina la mpenzi wake au mke wake mtarajiwa kwa kutaka kuboost ngoma yake.
Wema Sepetu
Kwa hiyo yeye anaamini kwamba Diamond anatumia vile, yani anachokifanya Diamond yeye ni anataka eti aboost ngoma yake.
hakumbuki mahaba wala nini.
Hayo ni maneno ya Pck, anamtumia Wema Sepetu kusukuma ngoma.
Hapa mwingine akasema kwamba bongo sichomoki hata iweje. Bongo bongo, anasema bongo sichomoki hata iweje. Kwa sababu kwamba da mimi napapenda sana bongo. Kwa sababu kwamba mimi je hunitoi hata kwa greda. Kwa sababu kwamba ise mimi naanzaje kwa mfano kutoka bongo. Kwa sababu kwamba ise bongo sio pa kuhama. Kwa sababu kwamba naomba tuongozane wote katika hii safari ya bongo. Kwa sababu kwamba unachokaje kwa mfano na raha hizi nyie sijapenda yani. Kwa sababu kwamba unachomokaje kwa mfano. Mwingine anasema kwamba ni kweli kabisa, lakini bila kuwa na Instagram utavionaje? We muombe tu bongo usipoteze smartphone.
Kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu bila Instagram haya yote kuyaona inakuwa ni changamoto.
Kwamba bongo kuhama of course sio vizuri vile vile, ili kupata uhondo zaidi uwe na Instagram alafu uishi da, alafu kae da.
Uwe na Instagram kwa sababu taarifa kama hizi kuzipata kwenye redio ni kazi.
Anasema watu wanasema kwamba udaku haunogi kama haupo da.
Unanoga tu popote. Watu wako Marekani wana enjoy, kina Mange Kimambi yuko Marekani lakini ana enjoy. Kwa hiyo popote tu na enjoy.